Ni taarifa ya kuhuzunisha kutokea mkoani Kigoma ambapo watu wawili wenye umri kati ya miaka 18 na 20 wamefariki dunia baada ya kugongwa na mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wakati wakikamata kumbikumbi katika kichuguu kilichokuwa pembezoni mwa barabara kijiji cha Mahembe, halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Waliofariki dunia wametambulika kwa majina, huku mmoja ni Sia Ramadhan na Neema Moshi, ambapo wote hao walikuwa na wenzao walipokuwa wakikamata kumbikumbi kando kando ya barabara kabla ya mwendesha pikipiki hiyo kuacha njia na kuwagonga na kusababisha majeraha sehemu mbalimbali za miili yao na baadaye kupelekwa katika kituo cha afya cha kijiji jirani Bitale kwa ajili ya kupatiwa matibabu ambapo baadaye walifariki dunia. Tunaungana na ripota wetu Ali Dreams TZA kutokea Kigoma, anatupa taarifa zaidi baada ya kufika msibani katika kijiji cha Mahembe. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Nimefika hapa katika kijiji hiki cha Mahembe na nyuma yangu ni msiba ambapo nimepata nafasi ya kuzungumza na mashuhuda ambao walikuwepo katika eneo tukio la ajali lilipotokea na kusababisha vifo vya wapendwa hawa.
Hisia zangu ndio nafsi nauma, na sio mmoja wala wawili. Kiuchache ni watu wote roho imetuuma, na sio huyo mjamzito tu, yani wote kwa ujumla. Maana kuna mwingine ameacha ni watoto wadogo, na huyo pia kafariki ni mjamzito, umeona. Kwa nafsi inatuuma kwa ujumla. Najifunza kwamba tuchukue tahadhari, ambapo kumbikumbi wakiwa wanatoka msimu kama huu, tuwe tunasogea pembeni ya barabara kwanza kuangalia watoto wao wanaenda kwa pembeni, na sisi pia wakubwa tuwe tunasogea pembeni ambapo ni karibu, yani isiwe karibu na barabara.
Mimi tulikuwa pembeni ya barabara, tukaona pikipiki inakuja. Muda kidogo fahamu kama imepotea. Kidogo fahamu ikaingia, kuangalia hivi mguu nimeumia. Kuangalia huku wako na pepea, kuangalia huku kuna mwingine ambaye kilio mchoma hapa na mwingine tena iko chini ya ile pikipiki. Wakaamua kumtoa, alikuwa amebeba mtoto. Muda kidogo tukapepea yule mwingine akawa amempeleka na pikipiki. Wakawa wameenda wote huko. Muda sio mrefu tunasikia wote hawapo duniani. Yaani tulikuwa wengi sana. Hao wengine ambao hawakuumia, ina maana tulioumia ni sisi wawili na wao marehemu wawili. Wengine tu hawakuumia popote pale. Wenyewe hawakugongwa ndio. Wako wanapita kwa mwendo kasi, wengine wanapita mwendo wa kawaida. Kwa hiyo alikuja kwa lesi.
Kwa kweli hilo tukio lilitokea, mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda kushika kumbikumbi, lakini nilishika hivi fika saa 6 nikasema acha nikapike, mimi nikawa nimetoka. Nimefika nyumbani nasikia kelele, ikabidi nirudi tena pale kuangalia ni nini, mbona kuna kelele. Nafika pale nakuta kuna mgonjwa mmoja kwa nampepea, mwingine aishapelekwa hospitali. Baada ya muda kidogo na yule akamchukua akampeleka hospitali. Baada ya nusu saa tunapigiwa simu wamefariki wote.
Lakini pia nimezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu na ametoa angalizo kwa wananchi wawe waangalifu ili kukwepa ajali ambazo pengine zinaweza kujitokeza.
Msiba uliotokea jana, ina maana ni bodaboda alikuwa anateremka sio kwenda mashambani kwenda kubeba mizigo. Sasa kakuta akina mama alikuwa wanakamata kumbikumbi pale pembeni ya barabara, ndo wakati wanakutana bodaboda mwenzake wakati anamkwepa sasa. Ndo katika kumkwepa ile pikipiki ikamshinda nguvu, ndo kufuata kule walipokuwa wanakamata kumbikumbi wale akina mama, ndo kuwagonga. Baada ya kuwagonga ndo wawili, mmoja kama amepoteza maisha hapo hapo, mwingine akawa ni mahututi, kama mkimbiza hospitalini Bitale, akawa amefarikia Bitale huko. Na majeraha walikuwa ni wawili. Hali ya misiba ina maana wameshazika, na maana tumebaki tumekaa kwenye kunani kuhitimisha tu ule muda wa siku tatu za kawaida ya kilio. Kwa hicho kilichotokea, mimi na neno nilionao ni kuhamasisha tu labda wawe makini wanapokuwa wako mabarabarani, alafu pia tena na hao waendesha bodaboda nao wawe makini na watu wanaotembea kwa miguu barabarani.
Hili ni kaburi la mmoja ya waliofariki katika tukio hili. Nimezungumza na baadhi ya wanakijiji wa kijiji hiki, wanazungumza kuhusiana na kumbikumbi. Mara nyingi wanapenda kutumia kumbikumbi na chakula gani?
Kumbikumbi waga tunazishika kama mboga au kama kula tu kwa kawaida. Kuna wengine tunakanga tunakula na ugali, kuna wengine wanakanga wanakula kawaida.
Kwa hiyo uwaga tukiona kama leo mvua imenyesha hivi, tunajua kesho kumbikumbi wanatoka. Kwa hiyo kila mtu anakaa amejiandaa, mida saa 3 saa 4 anafunga kazi zake, anaanza sasa kutembea, anatafuta vichuguu vinavyotoa kumbikumbi.
Kutokea katika kijiji hiki cha Mahembe, mtaa wa Mgawa. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV Kigoma.